Yes, mashabiki wa Msimbazi e bwana, ni aje na habari za wakati huu, wapenzi na wadau wa soka ama wapenzi wa Simba Sports Club ni aje? Yes, mnatambua bwana, ama unajua ni kitu gani ambacho sasa hivi kinatokea ama kimetokea kuhusiana na Cristiano Ronaldo kuongea ama kumsifia Rushine De Reuck? Yes, tunatambua bwana kwamba kwa Cristiano Ronaldo bwana ni mchezaji mkubwa duniani na tunajua kwamba kwa Rushine De Reuck bwana naye pia ni mchezaji bora pale Simba, yani ni beki ambaye kisiki ama ni beki tegemezi kutoka huko Masandawe na Mamelodi Sundowns na kufika mpaka Tanzania katika timu ama klabu ya Simba. Yes, tunatambua sasa hivi kwamba kwa Simba inafanya vizuri na Simba iko poa zaidi. Sasa Simba baada ya kufanya kwake vizuri bwana, imefika mbali kimataifa na baadhi ya wachezaji wao bwana wamekuwa ni wachezaji wa kusifiwa na baadhi ya wachezaji ambao ni wakubwa duniani, na vile vile tusisahau kwamba kwa Simba hiyo hiyo bwana imesifiwa mpaka na ma TV ama ma station makubwa ambayo yanaangaliwa na watu wakubwa na kutokana tu na uwezo wake ambao Simba sasa hivi inauonyesha. So Rushine bwana amesifiwa na Cristiano Ronaldo, lakini ni sifa gani ambazo amempatia ama ni kitu gani ambacho amekiongea? Niko hapa kukusanua kile ambacho alikiongea Cristiano Ronaldo, lakini kabla sijakwambia bwana ama sijakusanua ni kitu gani Ronaldo amekiongea, kabla sijaongea hivyo basi naomba ubonyeze neno subscribe, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na usipitwe na taarifa zetu. Yes, tunatambua bwana kwamba kwa Rushine De Reuck bwana ni mchezaji tegemezi pale Simba na ni mchezaji bora sana katika ligi yetu sasa hivi. Ukweli ndio huo, na kiukweli bwana anatuwakilisha vyema na ligi yetu imefanywa ama ameifanya ionekane ligi bora kutokana na uwezo wake. So Cristiano Ronaldo bwana vile vile na yeye amepeleka maoni yake ama ameongelea swala lake kuhusiana na mchezaji huyu. Kiukweli bwana Ronaldo anasema ama amemsifia na kuisifia Simba vile vile kwamba kuwa wamefanya chaguzi zuri kumpata beki ambaye anasafisha ama anakuwa yupo kila idara ambayo mpira unapita. Kiukweli Simba of course sasa hivi imefanya jambo ambalo linafurahisha na linawafanya kila mtu sasa hivi aenjoy. Na mashabiki wa Simba sasa hivi bwana wamekuwa na furaha sana, na furaha zao bwana ni kutokana na mwenendo wa timu yao. Vile vile wanatambua kwamba kwa walipotoka huko nyuma palikuwa ni pagumu kiasi kwamba hakutarajiwi ama hawataki hata kutajiwa, kwa sababu Simba ilikuwa ni ya kuungaunga, ilikuwa ni ya maumivu. Lakini this time bwana Simba ni timu ambayo inawafurahisha hata katika mchezo wake wa leo ambao wamecheza dhidi ya TRA bwana, mchezo wa FA robo finali, Simba imeshinda magoli 4-0. Ni kitu ambacho kinafurahisha na kitu ambacho kinastajabisha, kwa sababu Simba ilipokuwa imetoka mpaka ilipofika sasa hivi sio kitu rahisi. So mambo yako kama hivyo sasa hivi na mambo yako ya moto kiasi kwamba kila mtu anaenjoy ama anafurahia kuishabikia Simba. So tusubirie na tuone ni kitu gani ambacho watarespondi Simba kuhusiana na swala hili, lakini kiukweli hili swala limekuwa la kufurahisha na la kupendezwa. Lakini vile vile bwana, nikukumbushe usije ukasahau bwana kwamba kwa Simba bwana imefika nusu fainali na nusu fainali yake ya FA bwana watakutana na Coastal Union, lakini Yanga watani wao wa jadi watakutana na Azam. Endapo Simba atashinda na Yanga atashinda, basi fainali ya FA mwaka huu bwana tutawashuhudia tena Yanga na Simba ama Simba na Yanga wakikutana tena kwa mwaka huu mara ya 4 mfululizo, ambazo mara tatu zilizopita bwana walitoa sare katika michezo miwili ya ligi kuu na mchezo mmoja wa fainali Simba alimfunga Yanga katika mchezo wa Muungano. Na vile vile bwana mchezo huu ambao utakaokuja tutaangalia ni nani ambaye ataenda kushinda, lakini ukweli ni kwamba sasa hivi bwana Simba iko ya moto na Simba haishikiki. Of course hata Yanga wenyewe kwa kitu wanakitambua na wanaogopa au wanahofia, na huenda inasemekana wakaacha ndala matatizo wakawaachia Azam, kwa sababu wao hawataki kufungwa tena na Simba. Na mambo sasa hivi yamezidi kushika moto ama yamezidi kushika mapambao, yani kila kitu unavyosema sasa hivi kiko hoti sana kuhusiana na masuala haya ambayo yanaendelea huko mitandaoni. So tupo hapa kukuhabarisha kila kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kama haujajiunga na familia hii, basi jiunge kwa kubonyeza neno subscribe, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, kwa sababu sisi tuko hapa kukuletea update zote ambazo zinaendelea mitandaoni kuhusiana na michezo na burudani, kwa sababu wewe ni mwanafamilia wetu na wewe ni ndugu yetu na sisi hatuwezi kuenda bila ya wewe. So karibu sana katika familia hii, jiunge kwa kubonyeza neno hilo subscribe hapo, share, comment na like, na usisahau kubonyeza alama ya kengele. See you till next time.